Nini?
Kwa mdomo kilimponza. Sasa alikuwa anataka kikosi cha kwanza cha Yanga au hujamsikia msemaji wao?
Kwa msemaji alikuwa anataka kikosi cha kwanza.
Anasema mimi nataka ile busa ya Yanga wasisingizie na mimi nampa tano, yani stand ampige tano Yanga. Yeah.
Pale kona moja alitaka kuituliza kistai.
Alafu ukija kuangalia ile picha mwenyewe anasema aya, yaani anajua kabisa kama kashachoma.
Lishalichoma.
Finali wakacheze na Yanga kwa sababu mimi naona kabisa JKT hawezi kumbishia Yanga ingawa mpira unadunda. Tukifunua hapa mafaili toka Yanga bakuli, sikumbuki Stand kama alishai kumfungaga Yanga.
Uenda uja.
Walikuwa hapo ovyo. Hata lile goli ambalo alopata Stand ni mistake ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukumbuke kabisa zile ni story.
Zile ni story.
Stand hata kama akiwa mkubwa ile story haifutiki.
Tushaye kupiga goli 8-1.
Mimi kukushaisha
Taarifa pekee ambayo nataka nimpelekee Eddie Kilio kutoka pale Zanzibar ya kwamba mtani wake Young African amemkanda Stand goli 8-1, na hiyo ilikuwa katika mchezo wa robo finali wa CRDB Federation Cup ama FA kama vile ambavyo wengi tumezoea kuuzungumza. Young African akiondoka na ushindi wa goli 8, magoli ya kutosha. Nimekuja kuzungumza na Miraji mara moja. Ukumbuke ya kwamba nikutana na Miraji mara moja wanawezeshwa na wabeba bima nchini Tanzania MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara utapata MGen, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi utaipata MGen, ambao wao makao yao makuu ni pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao ambao wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, unaweza ukaipata bima yao masaa 24. Nikukumbusha kwamba tunatakiwa kufika Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo wa nusu fainali kati ya Simba akiwakaribisha Wali Mazabibu kutoka Cape Town, South Africa, Stellenbosch kwenye ile michuano ya CAF Confederation Cup, na mchango wako wewe ndio utakaotupeleka mimi Miraji pamoja na kameramani wetu sisi kwenda pale Zanzibar kushuhudia mtanange huo, ikiwa ni mechi ya pili katika maisha yangu mimi ama katika umri wangu mimi kuishuhudia nusu fainali ya Confederation ya kwanza ikiwa imefanyika hivyo na Young African mwaka 2020-21. Miraji mara moja.
oyo.
Shwari, lakini mimi nataka kwanza kabla hujazungumzia zile goli 8 uwatajie watu kabisa namba ya mchango kwa sababu nina hasira.
Kama kana makochari. 0769 43 49 67, 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Miraji, tuzungumze zile goli 8 ambazo amekandwa mtu mmoja. Nafikiri ndio kipigo kikubwa ambacho kimetokea katika michuano ya FA msimu huu, si ndio?
Tutaviona vingi.
Bado
Tutaviona vingi.
aila wale wameuawa.
Watu wana hasira.
Watu wana hasira Miraji.
Mimi nilisema Chagamba, Yanga wana kikosi kipana sana kwenye ligi ya NBC na CRDB.
Pamoja na CRDB.
Tumeona ingawa kikosi cha kwanza hakikuwa na mabadiliko sana, ule mchezo waliocheza na Azam wa NBC hakikuwa sana na mabadiliko, wachezaji wachache sana.
Ndio. Ndio wamebadilishwa.
Lakini wengi waliocheza kwenye mchezo wa Yanga na Azam ndio waliocheza leo. Lakini Chagamba, hii ni hatua ya mtoano. Stendi wapo Championship, ligi daraja ya kwanza. Stendi wanaijua Yanga kuliko Yanga wanavyoijua Stendi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima waingie kwa heshima. Tunakubaliana Stendi waliingia kwa heshima.
Ndio.
Ila ubora wao kuwa chini ndio imewagharimu leo, kwa sababu ukiangalia goli nyingi walikosa ule ufanisi wa kuzuia, walikosa ufanisi wa heshima.
Kwa Miraji ngoja. Kwa kumbe yani waliwaheshimu Young Africa.
Waliwaheshimu sana Yanga sana sana.
Ila madaraja yakapishana.
Madaraja yakapishana, quality kaamua. Wewe mbele una Max Nzengeli, una Chama, una Dube, una Stephane Aziz Ki.
Quality kaamua.
Oya mzee wangu, huo mziki unacheza na National huo.
Alafu ule pale Aziz Ki.
Mtu mkatili, mtu mbadi.
Ila Miraji Stand alikuwa kupiga goli 8.
Stendi zaidi ya 8, kamdomo kilimponza.
Kwa nini?
Sasa alikuwa anataka kikosi cha kwanza cha Yanga au hujamsikia msemaji wao?
Kwa msemaji alikuwa anataka kikosi cha kwanza.
Anasema mimi nataka ile busa ya Yanga wasisingizie na mimi nampa tano, yani stand ampige tano Yanga. Jamani hawa wasemaji wengine mimi naona kama wapimwa akili ujue. Hizi kazi wanazopewa hizi mimi naona kidogo wachunguze kidogo akili yao.
Msemaji
Mbona hawana heshima ya mpira?
yani msemaji wa Stand anasema kwamba Yanga aweke booster yote ili ampige goli 5.
Tano. Mbona hawana heshima ya mpira? Wewe Stand.
Ukampiga Yanga goli 5.
Yaani Yanga yule yule apange kikosi cha pili, Stand angekula tano kwa jinsi leo alivyocheza.
Umfungi 5.
Yeye akosekane Stephane Aziz Ki, akosekane Dona, akosekane Chama. Umeona? Wacheza kina Faridi Musa. Umeona? Wachanganywe wakina Sheani.
Akina Sheani, akina Shuaboi.
Kwa Stand walivyocheza leo tano angekula. Heshima ya mpira.
Ndio.
Wamewaheshimu kweli Yanga, lakini ule ubora wao Kuwa mdogo walikuwa wanafanya makosa mno. Angalia goli la kwanza alofunga Stephane Aziz Ki. Umeona? Kalikague goli la pili alofunga Chama.
Ndio.
Watu wenyewe wana assist wenyewe, wanagongana wenyewe mpira.
Wamegongana wawili wakamwacha.
Ya, kwa hiyo walikuwa na makosa mengi sana. Kwa heshima walifanya heshima.
Ila daraja
Kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Umeona, ila daraja ya Yanga lilikuwa kubwa sana. Na Yanga kaenda kutimiza majukumu yake. Huu mchezo ni wa mtoano. Tunatakiwa mechi tuimalize kipindi cha kwanza.
ikamuliwe iishe.
Cha pili watu tu relax. Kipindi cha kwanza mechi inaisha, Yanga na kipindi cha pili hatua za mwanzo kabla sabu haijaenda kuchangamka tayari washakula ngoma sita.
Tayari mtu anapigwa sita.
Ya dakika 15 za pili tayari Stand washakula chuma mbili na zile nne za kipindi cha kwanza.
Hivi Miraji, tuchukulie mfano wewe ndo kocha wa Stendi. Wameenda kipindi cha kwanza wameruhusu goli zile. Alafu wewe ndo kocha wao, unaongea nao vipi?
Stendi tukazuie zaidi.
Timu inazidi kuzidiwa. Tukazuie zaidi. Mimi nawaambia bwana kafungukeni tu.
Zisifike. Unajua Chagamba, wewe unaona Stendi kupigwa goli 8 kwa Yanga ni sawa, tukatai. Lakini ukumbuke kabisa zile ni story.
Zile ni story.
Stendi hata kama akiwa mkubwa ile story haifutiki.
Tushaye kupiga goli 8-1.
Nishaikukushaisha kukupiga goli 8-1 kwa sababu hata hizo story sisi tunazozisikia Yanga alishakulaga chuma 6 kipindi hiko. Huwezi jua Yanga alikuwa kwenye hali gani.
Alikuwa mimi niliwahi kuambia kwamba Yanga walikuwa na mtafaruku mkubwa sana.
Umeona, huwezi ukajua Yanga alikuwa kwenye hali gani kwa sababu chuma 5 mimi nimeshuhudia Yanga alikuwa kwenye hali gani. Sisi tumepigwa chuma 5 na Yanga nimeshuhudia sisi tulikuwa kwenye hali gani.
Kwa hiyo ni historia inabaki.
Ushanielewa? Story ile inabaki. Chagamba haifutiki hata ukiwa kwenye ubora kipindi hiko Stand ya moto, lakini utakumbushiwa tu mafaili yako.
Yaani Miraji kwa
Kama wewe ushakulaga gongo 8.
moja.
Moja kipindi cha kwanza umekula gongo 4, kipindi cha pili umekula gongo 4. Na hapo wenyewe tulikukosa zaidi ya goli 5, yaani ulikuwa unakula zaidi ya chuma 12.
Miraji ukizichukua zile goli 8 ukazigawanya ndani ya dakika 90, ni kila baada ya dakika 11 ulikuwa unafungwa. Yaani kila baada ya dakika 11 unaruhusu goli. Kila baada ya dakika 11 unaruhusu goli.
Stendi walikuwa wapo ovyo sana kwenye kuzuia, kwenye kushambulia, walikuwa wapo ovyo. Hata lile goli ambalo alopata Stendi ni mistake ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi nishaongeaga Chagamba. Bakari Nondo Mwamnyeto anahitaji kupata michezo mingi mfululizo ili arudi kwenye ubora wake.
Akiwa
Ana makosa mengi Chagamba. Kuna mistake kafanya kama mbili, Stendi wangekuwa makini wangepata hata goli 3.
watu walinyanyuka pale, kuna mmoja alitaka kuituliza kistai.
Yeah. Alafu ukija kuangalia ile picha mwenyewe anasema aya, yaani anajua kabisa kama kashachoma.
Lishalichoma ile. Lakini ndio, lakini Miraji ile goli la Stendi tumsifie na mpigaji na ile engo alopiga ile.
Sema hakuwa makini tu. Ya, hakuwa makini. Mpigaji unamsifu kwa vitu vingi. Cha kwanza utulivu aliofanya, kumfinya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Akampitisha mtu wa. Ndio.
Cha pili kuongeza utulivu tena kwa mara pili kwa sababu ile mpira aliusogeza kidogo. Umeona? Cha tatu na msifu sehemu aliyopeleka kupiga kwenye engo ya kwanza Diarra. Angepiga kwenye engo ya kwanza Diarra, makosa wangekuwa nayo wote watu wawili.
Ingechukuliwa ile.
Bakari Nondo Mwamnyeto na Diarra kafunga kwenye engo yake. Lakini Diarra kapelekwa kwenye engo tofauti kabisa. Maanake huwezi ukamlaumu, makosa anakuja pale pale kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa nini mtu umeshindwa kumficha, umeona asilione goli? Kwa sababu ile Blembaka ile ndo anaondoka na wewe ile.
Pale pale yani. Bora iwe penalty tu au ni ile kadi.
Ile anaondoka na wewe, miguu yake yote analenga kwenye mpira kwa sababu anajua lazima utafinyia ndani. Miguu yake yote analenga kwenye mpira kwa sababu anajua kwa spidi ile siwezi kusimama ghafla.
Utarudisha ile.
Kwa hiyo cha kufanya mimi natanua miguu. Kwa hiyo hata akinifinya mpira unaenda kupiga kwenye mguu inakuwa kona.
Lakini Miraji, ile stendi ambayo anaizungumzia msemaji wa stendi ile na stendi tulioiona kweli Miraji zinaendana zile stendi.
Chagamba wasemaji wengine watafuta kiki afu kiki zenyewe hazina hata maana. Ushanielewa? Alafu wanajaribia tu CV zao kwa sababu Chagamba mchezo wa mpira unahitaji heshima. Ushanielewa? Makocha wakubwa wanaongea kwa heshima. Wasemaji wakubwa wanaongea kwa heshima. Wewe kama unakuja kwa nini usiongee kwa heshima wakati unajijua kabisa ni mdogo?
Yaani unaona timu kubwa kuliko wewe wamepigwa sana hapa.
Tena mimi kwa heshima mimi ndo naona unaweza ukapata CV kubwa kuliko kwenda kuongea upuuzi.
Kuliko hii ambayo unaongea.
Hey, we Yanga wamekuzidi kila kitu. Tukifunua hapa mafaili toka Yanga bakuli, sikumbuki stendi kama alishai kumfungaga Yanga.
Huenda hujaacha kupata hiyo Yanga ya bakuli.
Hey, toka stendi hiyo hiyo Yanga bakuli ndio itakuwa Yanga hii mwanangu. Watu watakutetea mataji yao huku tayari washaibika. Wanaona sehemu pa kujifichia hapa, usile ngoma 8.
Alafu unaruhusu.
Mimi nilivyoona ule mziki wa Yanga tu nikaona leo hapa kuna 12.
Kwa pale pale panaonekana kuna 12.
Mpaka Chama katafutiwa namba karudishwa chini. Yaani mradi acheze tu.
Yaani ili mali aingie kwenye kikosi.
Nikaona hapa kuna chuma 12.
Timu mengine na mkabaji huyu mmoja.
Nikaona hapa huyo Ikangalombo ndo anakimbia tu.
Kuna 12. Alafu stendi wenyewe
Ikangalombo sana anataka namba. Kwa hiyo muda wote anakimbia kwenye chati, muda wote anakimbia kwenye chati. Na leo Na leo Prince Dube angekuwa kwenye ubora wake ule ambao sisi tunaufahamu. Ikangalombo alikuwa na assist mbili.
Kuna goli moja ambalo amelikosa la wazi.
Angekuwa na assist mbili leo Ikangalombo. Yaani katika nyota yake kuisafisha, leo alikuwa anaanza kuisafisha vizuri kama Chama alivyoisafisha nyota yake leo.
Ingesafishika leo hiyo.
Mechi ya Azam Chama alicheza chini sana.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona, lakini mchezo wa leo unamuona kabisa Chama akarudishwa chini, lakini kuna utulivu mkubwa sana alikuwa anafanya kwenye kuipandisha timu kwenye kushambulia, kwa sababu Stand walikuwa washambuli sana. Kwa hiyo Yanga kwenye kukaba, umeona madhaifu mengi ulikuwa uyaoni kwa sababu Stand walikuwa washambuli sana.
Ilikuwa ni kufungua tu ngome.
Umeona matukio waliokuwa wanafanya kustukiza na matukio yenyewe ya mpira mirefu unamwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu kila tukio alikuwa anaenda yeye. Umeona mpira ukiwa kwenye miliki anaenda yeye, mpira upo kwenye miliki anaenda yeye, ushanielewa?
Aenda yeye.
Lakini pale kati unaona kabisa utulivu ulipatikana kwa sababu Stand hawakuleta kabisa bato kati. Ndio maana Chama alikuwa na utulivu mkubwa sana. Abuya alikuwa na utulivu mkubwa sana.
Ndio.
Maxi alikuwa anarudi chini tena kuja kusaidia. Kwa hiyo pale kati pakawa salama zaidi ya salama.
Lakini Miraji, Chama anacheza namba 8 lakini bado unamuona kabisa yuko kwenye 10 kule mbele. Kwa kule mbele kwa kuna Stephane Aziz Ki, kuna Chama kule mbele. Yaani wale sio walikuwa wanapona ponaje pale.
Kuna Dube, kuna Ikangalombo, kuna Maxi Nzengeli.
Unaponaje?
Oya, hilo boost umepangiwa na Champions League.
Alafu wewe ndio unakuja kucheza stand. Ila usikute labda walikuwa wanamkomoa msemaji.
Sio msemaji, sio msemaji.
Walikuwa wanamkomoa.
Yanga sasa hivi hawana kitu chochote cha kujifichia zaidi ya ligi ya NBC na CRDB. Umeona? Kwa hiyo lazima walete imani kubwa sana kwa mashabiki wao. Imani unaleta vipi? Timu ikiwa sio daraja yako, piga kweli kuonesha hii mimi sio level yangu. Piga kweli kuonesha mimi sio, yani mimi sio level yangu.
Kanda 8. Sikutaka kukutana na huyo.
Yani huyu mimi sio level yangu. Ushanielewa? Piga kweli, na ukimkamata mtu kama vile alivyofanya Yanga, unakamata unapiga kweli. Ile story imebaki tena. Stand apande asipande, awe bora sio bora, ile imebaki.
8 ipo pale pale. 8 iko pale pale.
Kizazi na kizazi itaikuta ile story.
Kwa pale wamechafua vitabu vyao. Labda
Nakwambiaje? Kizazi na kizazi wataikuta ile story.
Kwa kifupi wameingia kwenye listi ya kwamba Yanga walishawahi kumpiga mtu mnara ambao hujawahi kufika.
Katika timu za CRDB Yanga alizofunga timu nyingi, goli nyingi, Stand yupo.
Na amefungwa mnara ambao hujafika.
Stand yupo. Stand yupo.
Sababu
Hata ukienda katika ligi ya NBC unaona
watu wamekufa 5 5 6 ya Ken Gold.
story ukitaja katika timu zilizopigwa 5-5 si tupo.
Na Ken Gold.
Manake hiyo story umeona ipo, haifutiki.
Na hiyo ndo haifutiki. Hiyo haifutiki.
Umeona ukienda katika CRDB mtu aliyopigwa 8-8 Stand yupo.
Stendi yumo.
Kwenye NBC msimu ulioisha tutatukuta sisi 5. Umeona? Ukienda kwenye CRDB utamkuta Stand kala 8. Kwa hizo ni story, hizo ni story zipo.
Kala zake 8.
Ukikamata timu weka story kubwa. Kwa hiyo alichokifanya leo Yanga ni sawa. Umeona kucheza Stephane Aziz Ki ni sawa, kucheza Chama ni sawa.
Hauwezi ukawapangia watu.
Kwa sababu wale ni wachezaji wao wamebaki na makombe mawili.
Atacheza mechi gani?
Wapumzike, wanacheza mechi gani? Kwa sababu kama ligi wanakutana na madaraja yale yale ya Stendi. Kwa hiyo sasa akicheza huku akicheza huku ni yale ni yale yale.
Ni yale yale.
Kwa hiyo wanatakiwa kikubwa wacheze, wakikamata timu wafumue kweli.
Yaani kwamba tuonyesheni kwa nini Chama, Aziz Ki, Max wote wameanza na Dube pale juu.
Yani leo Stendi ndo ameonyeshwa kwa nini hawa walianza. Na hawa wakianza usiombe. Kwa hiyo ile inakupa salamu.
Inakuwaje?
Ile inakupa salamu kwa timu zingine ambazo za ligi za NBC.
Fountain Gate kazi ya nani?
Umeona? Ukiacha Fountain Gate tunakuja huku CRDB ana kisasi na JKT kwa sababu Yanga anaenda kucheza na JKT.
KT naye ajiandae.
Yanga anaenda kucheza na JKT, itakuwa bonge la game. Alafu mechi zote zitapangwa mikoani. Nusu finali zote zitachezwa mikoani. Hatujajua finali kama itakuwa mkoani au hapa Dar. Lakini nusu finali zote zitapangwa mkoani. Kwa hiyo game itakuwa mzuri sana. Umeona JKT watabisha, Yanga wanao watabisha. Umeona sisi hapa tumepangwa na Black Star. Black Star tuna michezo nao miwili kwa sababu tuna mchezo mmoja wa ligi wa NBC, tuna mchezo mmoja nao wa CRDB. Tupo nao wale.
Kwa
Na michezo yote miwili tunatakiwa tuwafunge. Kwa sababu huku tunataka ligi ya NBC, huku tunataka CRDB.
mna malengo
Na katika michezo yote miwili huyu ndio kigingi kwetu sisi. Katika CRDB huyu ndio kigingi.
katika ligi, yaani huyu katika ligi ya NBC ni kigingi chenu.
Huyu ndio kigingi.
Kwa waliobaki.
Umeona kwa wale waliobaki michezo tuliobakisha sisi katika mtu ambaye mchezo utakuwa ushindani sana ni Singida Black Star. Umeona na JKT mchezo wa kwanza tunaona walitupa bato kubwa sana. Hiyo no doubt, mchezo wa pili kutupa bato. Ila tunapocheza na Singida unaona hata maandalizi yake nje ya uwanja. Unaweza ukasema dabi.
Lakini JKT maandalizi ya nje ya uwanja anaweza kuwasoma kubwa kwa sababu hawana wasemaji wa kulopoka lopoka. Masabwilo unakuta sometime anaongea kwa heshima yake, Anazungumza mpira, ana ucheshi kidogo, anachanganya.
Mpira anazungumza mpira. Lakini waga hapo
Lakini unakuta msemaji wa Black Star ana ushamba mwingi sana. Kwa hiyo unakuta maandalizi nje ya uwanja, ushindani ya vijembe vingi ndani ya uwanja, mechi zao unazijua tukikutana na wale wanamume. Unajua tukikutana nao wale wanamume nini kinatokea?
wanafoka.
Wanafoka na mechi inakuwa na ushamba, watu wanagonga marafu ya ajabu, utulivu unakuwa hakuna. Umeona? Bahati nzuri mchezo wa marudiano wa ligi ya NBC tunacheza nao nyumbani. Umeona? Ila wa CRDB nimesikia chuma Mwanza. Na Mwanza unajua nini pale sisi tukiingiaga nini kinatokeaga nyuma ya pazia. Baba, huo mchezo utakuwa mgumu zaidi ya fainali.
Huo mchezo utakuwa mgumu zaidi ya final.
Kwa sababu pale pale Mwanza kuna watu watataka sisi watoke. Na wana nguvu, wanaweza katumia nguvu zao kwa njia ambazo sisi hatuzioni na njia ambazo sisi tunaziona. Ili mradi tu Singida watutoe fainali wakacheze na Yanga, kwa sababu mimi naona kabisa JKT hawezi kumbishia Yanga ingawa mpira unadunda. Ila kwa karata yangu mimi, kwa Yanga ya sasa hivi ilivyo na hali waliokuwa nayo, JKT kazi wanayo.
Kwa Miraji hizi ziko salamu kwenda kwa JKT na msemaji wa Stand United.
Hey, JKT wana mchezo mgumu na sisi tuna mchezo mgumu. Ushanielewa? Msemaji wa Stand aache ushamba. Sio wa Stand. Wasemaji wengi waache ushamba, waongee mpira. Kwani ukiongea mpira unaathirika na nini?
Hawezi kuathirika. Kwanza utaonekana ni mtu wa boli.
Kwanza si ndo uhalisia wa mpira? Heshima, umeona, nidhamu, si ndo uhalisia wa mpira? Sasa mtu unaongea ushamba, mtu unaulizwa Yanga unamfahamu nani? Mimi simfahamu mtu yoyote. Wewe msemaji kweli wa Stand Yanga umfahamu hata Stephane Aziz Ki, haumjui hata engineer. Sasa hizo si dharau hizo. Hizo dharau.
Kwamba
Yaani hizo dharau na ushamba.
anakwambia kwamba mfahamu mchezaji
Yaani kama sasa hivi uulizwe, umeona East Africa hii au ukanda CECAFA timu gani inabeba bendera ya mataifa hayo uliokutajia? Utasema chama gani?
Simba.
Sasa hii wazi. Unamalizia Simba Spola.
Ila Miraji kuna
Sio Simba, malizia Simba Spola.
mtu mkubwa tu nimemuona anaojua leo. Anakwambia kwamba alikuwa anaulizwa kwamba Simba wana timu wanacheza nayo Stellenbosch kutoka, anauonaje mchezo? Akauliza timu gani hiyo? Anaulizia kwamba ni timu gani?
Yule naye ana asili ya ushamba, afu usimlaumu sana. Hapa kati kuna kitu kimemkuta, kwa hiyo kidogo kama kapagawa hivi, msamehe tu. Unajua kile kitu unaweza kukichukulia kawaida, lakini kile kitu usiombe kikukute.
Hii kimemtikisa.
Usiombe kikukute, afu kwa mazingira ya ghafla tu.
Kimemtikisa.
Afu uone.
Hapa.
Yaani lazima uwe na balance ya kutosha.
Uwe na paving ya kutosha.
Uwe na balance ya kutosha sana. Kwa hiyo kwa ile mimi nimemsamehe kwa sababu najua yale matukio yanakuwaje.
Na ile tukio kiukweli
Hayana uzoefu ya. Afu yale matukio hayana uzoefu, asikudanganye mtu.
Anaga uzoefu.
Mtu akikwambia ana uzoefu, moyoni haujui kwenye moyo wake.
Kila mmoja sana kuja na staili yake.
Anaweza akakwambia ana uzoefu hapa. Lakini akiingia chumbani ukuta mtu analia.
Ameshazoea bwana. Aende tu peke yake. Bwana, sisi tunahitaji kufika Zanzibar na kikubwa ni kwamba tunahitaji mchango wako wewe kutupeleka Zanzibar. Tunahitaji kwenda kushuhudia nusu finali ya CAF Confederation Cup ambayo itakuwa inakutanisha Simba dhidi ya Walimazabibu Stellenbosch kutoka Cape Town, South Africa. Wale watakaribishwa pale New Amaan Stadium, lakini mchezo wa pili utamaliziwa South Africa. Mpaka hivi sasa haijajulikana ni Durban ama Durban ama ni Cape Town ama itakuwa ni Johannesburg, bado hatujajua hayo, tutayapanga baadaye, lakini kwa hivi sasa tunahitaji kufika Zanzibar kwanza. Nambari ya mchango ni 06
07 07 69 43 49 67.
jina
Jina Miraji Hamisi mara moja. Alafu kitu kingine cha gamba nataka nikuongezee. Interview niliyofanya leo asubuhi niliongelea sana kuhusu Zanzibar. Watu wakanikumbusha mara moja, mbona interview ya mchezo wa robo finali
Ulisema Zanzibar sio salama.
watu wakashindwa kunielewa. Yaani mimi nilisema sio salama kwa sababu shughuli hatujaianzia Zanzibar. Tusiende kuwapelekea lawama. Shughuli sisi tuliianzia Misri. Shansoma na tukaiandaa nyumbani. Sasa ukichukua hapo ukipeleka Zanzibar kipindi watu hujawapa taarifa, watu wakashindwa kukupokea. Umeona eh? Ndio maana mimi nikasema sio salama, sijamaanisha kama sio salama hatuwezi kupata matokeo Zanzibar. Ila shughuli, maandalizi yote yalikuwa hapa.
Maandalizi yote yalikuwa hapa.
Ndio maana nikasema kama vipi Goma limalizikia hapa Padaa, kama Chamazi au Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo kwa sababu hili limeshaandaliwa.
Kwa hiyo kutokana sasa hivi maandalizi yameanza hapa. Zanzibar ni salama.